Bwana, mambo vipi mtu wangu? Kama kawaida yetu kila tunapopata wasaa huwa tunabadilishana mawazo kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo huwa zinatokea. Na leo hii ningependa tujulishane fursa moja ambayo inaitwa Kalynda E-commerce. Kalynda E-commerce ni fursa ambayo imekuja, ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya kuuza vitu online. Kwa hiyo unauza vitu, wewe utakuwa una buy order ama una purchase order zako, unanunua order ya bidhaa 20 kwa siku na unapata commission yako. Hii ni fursa ya kuaminika. Mimi mwenyewe nimefanyia tafiti sana toka ilivyozinduliwa tarehe 16 Juni mpaka hii leo, na mimi nilifuatilia mpaka kujiridhisha na nikaamua kujiunga. Kwa hiyo hata wewe nakushauri ndugu yangu, hujachelewa, unaweza ukajiunga. Na hii unaweza kutumia popote katika kompyuta, unaweza kutumia katika simu yako, unaweza kutumia popote ambao kuna access ya internet. Sasa hii ndo Kalynda, umeiona eh? Hii ndo Kalynda. Hii ndo Kalynda. Umeiona hii? Hii ndo Kalynda mzee. Hii ndo Kalynda. Sasa kunachotakiwa kwanza, inatakiwa upate linki kutoka kwa mtu ambaye atakualika. Kwa mfano mimi tayari nishajiunga hapa, naingia, na pia unaweza ukajisajili. Umeona hizi ndo feature zetu kama unavyoziona. Hizi ndo feature hapa, itaniambia ni confirm. Kwa unakuja na confirm, itaniambia ni buy. Mimi nipo VIP 2, umeona VIP 2 nisha, VIP 1 nishatoka, nipo VIP 2. VIP 1 ni kuanza unapofungua tu, unapo recharge, unapoweka shilingi 20,000 mpaka 200,000 utakuwa upo VIP 1. Sasa mimi tayari nishatoka, nipo VIP 2 ambao mtaji wangu nitakuonesha upo katika milioni 1. Lakini pia target yangu ni kuondoka katika VIP 1 kuja VIP 3. VIP 3 imefunguliwa juzi tarehe 31 Agosti, yani ya mwezi wa 8 ndio ilifunguliwa VIP 3. Na VIP 3 unaweza kununua vitu kuanzia milioni 1 mpaka milioni 4. Kama utaweka milioni 4 kila siku utapata 200,000, na kama utaweka milioni 3 kila siku utapata 150,000. Kwa hiyo VIP 3 pia ni mchongo mzee, yani ni mchongo sana, issue ambayo ina ya uhakika inalipa. Sasa nitakuonesha, utaingia hapa katika kubuy order, umeona utanunua order, lakini mimi tayari leo nishafanya order zangu kama unavyoona hapa. Order zangu zinaonesha kwamba nilikuwa na salio, nimebada kununua nimepata salio la 1,175,780. Lakini commission yangu unaona hapa kuna sehemu get commission, get commission kama unaona commission yangu nimepata la 44,999. Kwa hiyo hizi ndo order ambazo unakuwa unanunua, na kama unavyoona hapa inavyoniambia mimi nipo VIP 2. Kwa hiyo hapa, lakini sasa nitatakiwa nirudi, nataka nikuoneshe hapa. Nitakuja katika, unaona kipengele kimeandikwa personal. Kwa hiyo nikija katika personal nitabonyeza, utaona inaniandikia kiasi ambacho mimi ninacho. Umeona hapa mtu wangu eh? Kwa hiyo mimi nina hii hapa, hii total assets ni 1,175,000. Kila siku mimi napata 45,000, na kuna watu nimewalika napata commission ya shilingi 12,000 mpaka sasa. Lakini pesa zote hizi ni revenue toka nimeanza. Mimi nilianza moja kwa moja na milioni 1. Kwa hiyo faida yangu of course hii project ishanilipa mimi na 1,200,000, hii ni faida, total revenue ni faida. Lakini pia nitakuonesha hapa katika withdraw recharge, utakuja hapa, hapa ndo una recharge, umeona eh? Utachagua mpaka sasa Kalynda wana kampuni mbili tu ndo, yani mitandao ya simu ni M-Pesa na Tigo Pesa, kwa utaweka, na kama nilivyokuambia kwamba the minimum recharge amount T shilling ni 20,000 shilling Tanzania, lakini pia unaweka please enter the recharge amount. Baada hapo utaingiza select the recharge wallet, utachagua kwamba wallet gani, kama ni M-Pesa ama ni Tigo Pesa, lakini uta click recharge. Kwa mfano mimi nakuja hapa naandika, nikiandika hapa nikiandika za kuja nitaandika labda 20,000. Anyway nimeandika 28,000 hii hapa, lakini acha tubadilishe tuweke simple digit. Simple digit, utaona oh my god, nimeweka nyingi 20,000 hapa. Nitachagua Tigo Pesa kama unavyoona, nitaenda katika neno hili hapa recharge, nitaingiza recharge and then ita load. Ikimaliza kuload nitakuja katika unavyoona hapa anyway, kama unavyoona mtu wangu hapo itakuwa imekuletea kwamba Kalynda e-commerce Kwa hiyo hapa utaona kuna vitu kama hivi. Umeona hapo eh? Hizi message mimi nilichagua hii hapa. Kwa hiyo unachotakiwa unakuja hapa katika copy, utacopy itajiandika hiyo hapo success. Baada hapo utaenda kufanya muamala wako. Utaandika hii na kiasi tuliandika 200,000. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja katika Tigo Pesa. Utakuja Tigo Pesa kama unavyoona hiyo hapo Tigo Pesa. Anyway, acha mfanye kitu kimoja. Okay, kwa hiyo utakuja katika Tigo Pesa, nyota 150 nyota 01 reli. Kwa utakuja hapo, ukija utabonyeza, ukibonyeza hapo kama unavyoona itakwambia ipo. Kwa hiyo utaichukua utapeleka, utaenda namba 5, tutalipia. Tukilipia itatuambia tuingize kwenda kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo utabonyeza namba 1 Tigo kwa Tigo Pesa. Baada ya hapo ukibonyeza namba 1 itatuambia tuingize namba kampuni, tulicopy. Umeona ndio hii hapa. Baada hapo tutaingiza kiasi, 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 kiasi. Then ukiingiza kiasi kama unavyoona, baada ya kuingiza kiasi itatuambia Kalynda e-commerce. Kwa hiyo utaingiza namba ya siri ili kumaliza. Sasa kwa mimi sina haja kwa sababu nishafika milioni 1 na milioni 1 siwezi kuongeza tena kiasi kwa level 2 nilokuwepo. Kama ningekuwa level 3 ningeongeza. Kwa hiyo kwa level 2 hata nikiingiza milioni 2 zinakuwa hazina kazi, inahitajika milioni 1 tu kufanya purchasing order per day. Sasa nita cancel. Baada ya hapo utakuja, tunajalia tumefanya miamala. Ukimaliza hapo utakuja, tutakuja kwenye application yetu, tutakuja baada ya kuja kama unavyoona utaingiza password yako baada ya kujisajili. Okay, mimi kwangu tayari ishajiunganisha na Google. Kwa hiyo kama hapo unavyoona, na kwa hiyo utakuja tena katika recharge, utakuja utaandika kile kiasi chako, utabonyeza. Baada hapo itakwambia kuna sehemu ingiza control number, I mean kumbukumbu namba, yani kumbukumbu namba ile ya malipo. Tayari ukija na kuja message kama Tigo Pesa utazoea zinakuja namba, na kama M-Pesa utazoea zinakuja herufi namba zile za juu kabisa ya message. Kwa zile ukija utakuwa tayari. Issue inayofuata utakuwa tayari unabonyeza recharge, utakuwa usha recharge. Sasa ukiwa ushaanza recharge unakuja hapa buy order. Kwa hapa utaanza tena katika buy ndio utaanza kufanya. Sasa kama utaona hapa mimi tayari nishafanya oda zangu 20 kwa leo. Sasa kama nimefanya oda zangu 20, maana yake nini? Maana yake siwezi tena kufanya mpaka masaa 24 tena. Nini masaa 24? Kwa mfano masaa 24 unaweza siku nzima hujafanya ukaja kufanya saa 5 usiku ama saa 5, saa 6 kasoro dakika 10 kwa umemaliza kufanya hizi oda zako. Kama umemaliza kufanya saa 5, saa 6 kasoro dakika 10, ikifika saa 6 dakika 1 tena usiku unafanya kwa siku ya pili. Kwa hiyo hii unatakiwa ufanye ndani ya masaa 24, unafanya dakika zako kadhaa utakuwa ushamaliza. Okay, anyway, sasa hapo ni zoezi la kurecharge, lakini nataka nikupe issue nyingine pia. Pesa zinatoka bwana, wala usiwe na pressure. Unakuja katika withdraw, nitakuonyesha. Mimi nimetoa hela nyingi mzee, nimetoa hela nyingi sana. Kwa hiyo unakuja withdraw sasa. Withdraw utachagua akaunti yako, lakini ukumbuke kwamba katika withdraw utakatwa 8%. Umeona hiyo 8% utakatwa, na kiasi cha chini ambacho unataka utoe ni 6,000. Sasa mimi utakuja hapa katika, umeona hapa history, ukija hapa utaona mimi nimetoa pesa nyingi tu. Umeona mara mwisho nilitoa tarehe 31 nilitoa shilingi 47,000 na pia ikaniambia withdraw success, lakini nikaja tena nikatoa shilingi 52,000 kama unavyoona, nikatoa tena 52,000, nikatoa 117,000, nikatoa 48,000, nikatoa 49,000, nikatoa 47, 48, nikatoa 46, nikaja nikatoa 51,000, nikaja nikatoa 240,000, nikatoa 290,000. Anyway, hata wewe unaweza. Kwa hiyo ukipiga mahesabu pesa hizi, mimi tayari nishafika katika milioni 1 na pesa ambazo nimezitoa kupitia akaunti yangu hii, na mimi natumia Tigo Pesa, kwa hiyo zinaenda. Lakini pia message zipo nyingi ambazo pia wamenitumia za kutoa pesa. Sasa hata wewe kama utafanya business, pesa zinatoka mzee, hakuna longolongo. Pesa zinatoka kabisa, wala usiogope.
Lakini sasa kuna kitu kingine labda nataka nishare na wewe. Ukiwa tayari ushanunua oda zako, ushaingiza, unaweza kualika watu. Utakuja wapi kualika watu? Unakuja hapa, utapaona hapa katika invitation. Kwa hiyo utakuja katika invitation, ukija hapa utaalika watu. Umeona invite friend, utakuja katika invite friend, utabonyeza hapo. Umeona inavyokuletea hapa, nimekuletea maelezo mengi tu, lakini in short hii ndio itakuwa namba yako. Kwa hiyo copy, bado haijakopika. Okay, hapo imekopika, copy successful. Kwa hiyo baada hapo utaenda kubonyeza kuingiza katika malinki, kama utaingiza kwenye Facebook, kama utaingiza kwenye, kwa mfano umeona hii linki tunaweza tukaingiza katika Facebook, ama ukamtumia mtu WhatsApp, utamtumia mtu WhatsApp. Kwa mfano hapa, acha nikuoneshe, mimi naweza nikamtumia mtu WhatsApp, nikamtumia mtu yoyote WhatsApp. Kwa mfano namtumia rafiki yangu huyu WhatsApp hii hapa. Hii ndo linki. Umeona hii? Nimemtumia rafiki yangu hapa, hii ndo linki, kwa anaweza akajisajili. Umeona hapo eh? Kwa hiyo hii ndo linki, anaweza akaitumia na mambo yakaenda. Lakini si hivyo tu, tunaweza tukafanya tutarudi tuje kalenda yetu. Umeona hapo tulifanya zoezi, lakini kitu kingine unatakiwa unaweza ukajua memba wako. Kwa mfano hapa mimi na memba wengi, kiufupi na memba wengi, lakini na memba wengi, na hii hapa unaona hii ni namba yangu ya simu, ndo akaunti yangu, memba wengi mpaka sasa. Na memba, yani watu ambao niliwalika ni 34, na commission yangu hapa hawajamaliza mpaka sasa, nimeandika kwamba kwa leo, umeona hapa utaona imejiandika today team commission. Kwa mpaka leo today team commission nina milioni na 10,836, lakini commission zangu toka nianze nina 10,000 na 109,045. Kwa mpaka hapa watu wakimaliza utapata. Lakini kitu kingine cha umuhimu, watu unavyoalika unapata commission. Kama unavyoona hapa unapata commission, kuna level 1, level 2, level 3. Level 1 ni wale watu wote utawaunga mara kwanza, itakuwa level 1. Lakini level 2 ni wale watu wako subordinates wakiunga watu wao ndo watakuwa level 2, na wale watu wao wakiunga watu wengine watakuwa level 3. Kwa hiyo wewe utapata pesa kwa mujibu wa level 1, level 2, level 3 ndio utapata pesa. Utapataje pesa? Kila mtu alivyowekeza pesa na wewe unapata asilimia zako za kujilipa. Kwa hiyo usisahau, hata mimi unaweza kunicheki, namba yangu ndio hii hapa kama unavyoona, lakini pia nitakutumia namba yangu kama utakuwa kuna issue yoyote basi ni check ili tunabadilishana mawazo. Fursa ndio hizi, tunapoona fursa tunatakiwa tuchangamkie fursa ili mambo yaende, wala tusiogope. Hapa nimekuja katika kumwalika mtu, lakini pia nikakuonesha katika unawezaje ukamwalika mtu, lakini pia unawezaje ukaona watu. Hata mtu saa ingine unaweza kuona watu walofanya order, unaweza kuona watu walofanya hawajafanya, unaweza kuona. Tutarudi tena issue nyingine. Okay. Mara nyingi inakuwa inakutoa kama ukirudi nyuma, lakini anyway, mimi mvivu kidogo, kwa hiyo ipo kwenye Google, naingiza moja kwa moja password, kila kitu mchuzi juu. Sasa tutakuja tena, umeona hii ndo menu yetu. Sasa menu yetu hii ni Kalynda, kama unavyoona welcome Kalynda. Ina recharge, tushasema hapa ni kuchaji, kuongeza pesa, withdraw kutoa pesa, cooperation, cooperative watu ambao wanashirikiana nao, lakini tutakuwa tuna kitu invite kama tulivyoenda pale jinsi ya kuinvite watu. Lakini tuna company, ni vitu tu ambao issues zinahusiana na kampuni. Tutorial ni maelekezo jinsi gani unaweza ukafanya hizi huduma ama ukanunua hizi order ukaichezea hii app yenyewe. Lakini kuna service vile vile ni huduma, lakini kuna turntable. Turntable ni ikiwa mtu umemwalika. Mimi leo nilizifanya hizi, nilizifanya jana. Sasa kama ningekuonesha hapa, kama ukimwalika mtu mmoja kwa unapewa nafasi. Unaona hapa mimi na zero time, kwa hiyo nishamaliza, lakini nilipata pata nyingi nyingi tu. Kwa hiyo unapata nafasi na nilishinda pesa nyingi kabisa, nilishinda shilingi 2000. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukashinda kwa pesa yoyote ile, inategemea bahati yako. Lakini kama unavyoona hizi ni group, kama unavyoona kuna poa, anyways ilikuja notification, lakini nitakuja kukuonesha. Kwa hiyo hii ni inaitwa turntable, unaweza ukawini hapo na ukajikuta kila unapomwalika mtu unapewa hii nafasi moja. Kwa mzee unaweza ikasoma ikaja kusoma mpaka hii hapa kama unavyoiona, unaweza kusoma mpaka 100,000. Inategemea na wewe tu mwanangu, bahati yako. Hii ni bahati kusema kweli.
Anyway, hapa tumeondoka. Kama hapa vyote nimekuelezea. VP1 mimi sipo, shajilock. VP2 ndo nipo, na hapa plani zote ndio VP3. Anyway, kingine tunatakiwa tufanye ni nini? Okay, sijui tena nitaka nikuoneshe kitu. Nataka nikuoneshe kitu ambacho hata na wewe unaweza ukapiga. Okay, na hapa nataka nikuoneshe kitu cha mwisho. Watu wengi tunao, mimi nimekwambia nina watu 34 mpaka sasa, lakini watu wanaongezeka na pesa tunapata nyingi. Umeona hizi notifications za group kama unavyoona. Kwa hiyo hata wewe hizi group za Team Kalynda. Na kitu kingine nitaka nishare na wewe, hebu subiri nikitizame. Nishakuja katika activity, ni kama kutakuwa kuna issue za Kalynda ndio utaona hizi activity. Lakini hapa invitation, hapa nishakwambia jinsi ya kuinvite watu hapa nishakwambia, lakini kuna personal ni zile kwenda kujua kwamba una kiasi gani, una kiasi gani. Kwa zote zile nilikuambia personal, lakini kwenye personal labda kuna vitu tu ambapo kama unavyoona hii ni gold experience, mara nyingi nikuwekea, lakini si sana sasa hivi sana, upambane uingize hela mwenyewe mambo yaende. Total asset ni pesa ambazo mpaka sasa ninazo, na total revenue ni kiasi gani nimetoa. Na hivyo ni vitu ambavyo tunavyo, lakini hivi ni vitu tukao unavyoona. Hii ndo app yetu inavyokuwa. Tutorial video zipo, funding detail, taarifa zile za kihistoria, transaction hivyo hivyo. Buy wallet, hapa ni kutengeza wallet yako, jinsi ya kutoa pesa, feedback, address, security na calculator, kupiga mahesabu kwamba una kiasi gani na unataka utoe kiasi gani. Kwa hiyo tunaweza na hata wewe unaweza ukafanya vitu vikubwa, umeona mambo yakaenda. Sasa kitu kingine ambacho labda tu share pamoja, nadhani hapa VIP, umeona kama mimi nipo umeona hapa nipo VIP 2, hakuna longolongo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya vitu. Sasa labda nikuoneshe issue moja ambayo labda tunaweza tukashare. Acha nije WhatsApp. Acha nije WhatsApp. WhatsApp, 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 WhatsApp. Oh my God, simu tena ambayo inanizingua. Okay, WhatsApp umeona eh? Na japokuwa ni vitu vya private, lakini itabidi nikuoneshe. Kuna Kalynda group, umeona hiyo eh? Hizi Kalynda, kuna Kalynda, kuna Kalynda, kuna Kalynda, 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 Kalynda. Okay, sasa issue ambayo nataka ni share na wewe sana, group letu kama hili hapa, sisi wenyewe tunalo. Umeona hizi ni product ambazo tunafanya kwa siku, lakini na kama huyu mtu umeona huyu mtu alikuwa tayari ashafanya order, alifanya order na akapata pesa yake hiyo hapo VIP 3. Umeona huyu yupo VIP 3 100 na milioni 4, na baada ya kufanya VIP 3 alipata kwa siku 190,000 hapa. In short 200,000 alipata. Sasa issue nyingine ambayo nataka ni share na wewe ni katika group. Okay, acha niondoshe picha. Nataka ni share na wewe kitu kimoja, lakini pia utaona hawa bwana pia wanatambulika. Kwa mfano hili tangazo, anyway, umeona hili tangazo kifupi mtu alipiga, hii ni tangazo pia wapo ITV, utaona YouTube, lakini ITV hawa pia ndo wana ya jamaa wameenda kudhamini kipindi cha michezo cha ITV. Kwa hiyo Kumekucha, yes, kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa bado jamaa, lakini kama dau utakuwa unatembea utaona mabango mbalimbali yapo ambayo yanahusiana na huu mchongo barabarani, na ofisi zao pia zipo, wamesajiliwa. Nitaka tushare vitu na wewe, baadhi ya vitu. Hizi ni message ambazo tunakuwa tunatumiana kuhamasishana, lakini nitaka nikutumie baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukashare pamoja. Umeona kama hizi, hii ni kwa Zanzibar, mtu alipewa, umeona Kalynda, unaiona ile pale namba yake, lakini si hivyo, utaona jamaa alipewa zawadi na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayub Mohamed ili mambo yaende na lakini hapa yes, okay, kitu ambacho nilikuwa nakitaka hiki hapa hiki. Okay, nitakuonesha vizuri zaidi na okay, na tunaweza tukaiona hapa. Umeona hii? Nitaka nikuoneshe zaidi issue hii hapa hii. Umeona kwamba Kalynda bwana, ukiweka 50,000 utapata hizi hapa kwa siku 20,000, kwa wiki utapata 150,000, kwa mwezi Ukopo VIP 1, yes, kwa mwezi utakuja kupata hapa ndo ambapo utajapata 15,700, lakini huku utajapata 100,000 na hii hapa. Lakini ukiweka 20,000 kwa mwezi utapata 45,000. Ukiweka 100,000 kwa mwezi utapata 190,000. Ukiweka 200,000 kwa mwezi utakuja kupata 240,000. Lakini ukiwa upo VIP 2 kwa mwezi utakuja kupata 500,000, na ukiwa upo VIP 2 tena 500,000 kwa mwezi utakuja kupata hapa. Yani kifupi nazionyesha hizi kama unavyoziona hizi ndo ninavyokuonesha hapa. Kwa hata hii tunaweza tukashare pamoja, kikubwa tu kuaminiana, na hii ni fursa, tunaweza tukafika mbali kwa wote. Hapa nilijaribu kuonesha vitu vingi kuhusiana na Kalynda, uaminifu wake, lakini okay, anyway nimesahau pia ni share na wewe kitu kimoja ambacho watu wengi nawaambia, lakini the time will tell brother, kama huamini hizi njia zao za kulipa kama M-Pesa, Tigo Pesa. Lakini nitaka tushare kitu kimoja, hii nishakwambia hapo. Nitaka ni share kitu kimoja, kama subiri nitizame ukaribu wake, kama nitakipata kwa karibu zaidi ili nikuoneshe. Na ili group langu mimi nimeunga, kwa hiyo tunaweza tukashare, tukaungana, tukabadilishana mawazo kuhusiana na Kalynda na fursa zake. Kitu ambacho nataka nifanye nikuoneshe ni, anyway, ipo mbali sana, lakini let me do my level best in order to find it. Nataka kuonesha document. Kuna document nilizi post, nilishare na hawa wanajumuiya wenzangu. Hebu nione na ni hapa. Hapana, sipo. Do hurry up, do hurry up, do hurry up. Okay, kuna hizi sum kama hivi vipeperushi. Kwa hiyo umeona hizi ni sum za vipeperushi au ndo Kalynda kama unavyoona hizi sum za vipeperushi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatengeza vya kwako na ukavituma ili kutengeza timu iliyokuwa strong. Lakini kitu ambacho nataka nikuoneshe, umeona hii? Okay, hivi hapa. Hii bwana, umeona hii ni leseni ambayo wamekata leseni. Lakini ya pili, hii ni BRELA wamesajiliwa kama unavyoona hapo wameandika hii hapa ni Kalynda, lakini pia ni kitu hiki hapa, hiki ni TRA. Kama unavyoona hii ni TRA. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo imesajiliwa mtu wangu. Hata mimi niko na mashaka mengi baada ya kuingiza mzigo, lakini kama unavyoona dau kipito utaona some wapo katika ghorofa wapo mabango mabango kama unavyoona. Lakini fursa ya uhakika, fursa ya kuaminika, tunaweza tukafanya vitu na mambo yakaenda. Bwana, hii ilikuwa mwanzo ambao nilitaka nikuoneshe vitu ambavyo si tuna share na watu wanapata mkwanja. Kwa mfano hizi ni baadhi ya document. Mimi mwenyewe nilifumania juzi video ambayo ikionyesha ikitangaza Kalynda. Okay, anyway, hapo ilikuwa tulitaka tupambane na tuambiane kuhusiana na fursa ya Kalynda. Kwa hiyo hata wewe unayo nafasi, unaweza ukashare, unaweza ukaikubali fursa na tukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo Kalynda bado ipo na inalipa na ipo vizuri. Okay, usisahau tu kuchukua namba yangu 0712 045 119. Ni mimi Salum Simba. Mimi nafanya hiyo biashara brother, na wewe pia nakushauri na kuomba uingie, utawe mwenyewe utaniambia siku moja utanipigia simu tuje kula wote keki ya taifa. Fursa ipo vizuri, fursa imesimama, tunaweza tukafanya mambo makubwa na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo usiogope mwanangu, fursa lazima, kuna muda fursa inakuwa fursa ni pale ambapo watu hawajaijua wengi, na fursa ikiwa imetambulika. Labda nikwambie kuna grupu mimi nilijiunga likiwa lina watu wachache kuhusiana na hivi, toka walikuwa wapo watu mpaka sasa washafika watu wengi sana. Kwa hiyo hii ni fursa tunaweza tukaifanya tukawa kwa pamoja. Asante, bye bye. Wish you all the best. Ciao.